Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Baada ya kuzuka ghafla kwa taarifa kuwa ndani ya uongozi wa klabu ya Simba hakuna maelewano, huku ikidaiwa kuwa mwekezaji klabuni hapo Mohammed Dewji maarufu kama Mo kuwa mbioni kung'atuka, Crescentius Magori amefunguka kila kitu kwa namna kilivyo. Karibu kupitia Dream Online TV sasa nakuletea kuhusiana na aliyezungumza mtendaji mkuu wa klabu, anamzungumzia Crescentius Magori. Amekuwa na majibu sahihi ya timu hiyo haswa kutokana na nafasi aliyonayo katika klabu hiyo ya Simba, na majibu yenyewe haya hapa. Karibu sana uweze kusubscribe, baada hapo unapokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Taarifa za Mohammed Dewji kutaka kuondoka ama kung'atuka Simba zilianza kusambaa mtandaoni kuanzia Alhamisi, lakini hakukuwa na kiongozi yeyote wa timu hiyo aliyeitisha mkutano na wanahabari kwa ajili ya kuweka wazi nini kinachoendelea mpaka sasa. Kila mtu alikuwa na lake. Sasa hii ndio taarifa rasmi kutokea ndani ya Simba Sports Club. Kitendo cha Mohammed Dewji kuandika caption za mafumbo kwenye mitandao yake ya kijamii ama hususan ikiwemo Twitter pamoja na Instagram kilizidi kuwavuruga wanachama na mashabiki lialia wa Simba ambao wameendelea kutaniwa mtaani na watani zao wa jadi ambao imetekwa pia na ubingwa ligi kuu mara mbili mfululizo. Simba imetoa ubingwa huo, lakini kumekuwa na sintofahamu pamoja na mashabiki wa timu pinzani ama jirani, nazungumzia Young Dar es Salaam Africans wakiwatia vijembe timu pamoja na mashabiki wa timu hiyo. Lakini pia Dream Online TV imefanikiwa kuzungumza na Magori ambaye ni ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba kuhusiana na ishu hiyo, ambayo amesema kwa sasa hakuna tatizo lolote ndani ya timu hiyo na kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawil walivyopanga wao. Hakuna mgogoro wowote ndani ya Simba kwa sasa, kila kitu kinakwenda sawa kama ambavyo tumepangwa na kimepangwa na mashabiki wa Simba wanapaswa kutulia, wasifuate taarifa ambazo hazina ukweli. Hayo amesema Magori. Sijui tuelewe kipi hapa. Lakini naye mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi kwa sasa amezungumza, amenukuliwa akisema kwamba kwa sasa nipo nchini China nashughulikia masuala mbalimbali ya biashara zangu, hivyo masuala ya migogoro ndani ya Simba mimi sifahamu, najua kwamba kila kitu kipo sawa. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mo Dewji jana aliandika kwamba kwenye uongozi na kwenye maisha huwa nakaribisha na kukosolewa pia, lakini siwezi na sikubali kufanya kazi na mtu anayehujumu malengo na mipango ya maslahi mapana ya taasisi tu, mtu anayetoboa mtumbwi tunaosafiria nao. Hii ni taarifa sasa ambayo ni rasmi kutoka kwa Nkwabi kwamba mambo Sawil bin Sawia mpaka sasa na fukuto hilo limefikia kwenye kiwango hicho na hakuna lolote linaloendelea mpaka sasa. Kwa hiyo hali ni shwari ndani ya Msimbazi na tutashuhudia kuanzia siku ya Jumatatu wakiendelea kutambulishwa mashine pamoja na wachezaji wengine wapya ambao wanaongezewa mikataba, lakini pia wanaendelea kusajiliwa wakiwemo anayetajwa Walter Bwale kutokea Nkana the Red Devils baada ya Francis Nyambura Kahata kutokea nchini Kenya. Mimi ni Kevin Novat, tunakaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa kupokea taarifa hizi mbalimbali, lakini pia kumbuka kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama kengele ili uendelee kupokea taarifa zote mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote ile.